Katika taarifa nyingine ni kwamba makundi ya haki za kibinadamu yamesikitika kuhusiana na kuendelezwa kwa mauaji ya kiholela nchini licha ya kupungua kwa visa vya mauaji hayo katika kiasi kidogo ni kiasi kilichorekodiwa katika mwaka 2023. Idadi hiyo, mtazamaji, ni watu waliotoweka bila hiari yao na zaidi ya nusu watu 10 katika muda huu hadi kufikia sasa.
Ya Jumatatu asubuhi katika afisi za wakfu wa Heinrich Böll Foundation jijini Nairobi, makundi ya watetezi wa haki ya kibinadamu walijumuika. Makundi hayo ya haki za kibinadamu yaliyoongozwa na kundi la Amnesty International humu nchini, katika ripoti iliyotolewa yalifurahishwa na upungufu wa idadi ya mauaji ya kiholela yaliyorekodiwa mwaka wa 2023.
So in 2023 there were 118 persons who were unlawfully killed, and that compared to 130 in 2022 means a drop of about 9.2%.
Penina Kome, mwathiriwa wa mauaji ya kiholela, alieleza masaibu yake katika juhudi zake za kutafuta haki.
IJM walinishika mkono na IPOA, tukatembea hiyo safari ya miaka 6 na mwisho nikaweza kupata justice, jambo ambalo sikuwa natarajia.
Kundi hilo hata hivyo linasema kuwa idadi hiyo imepungua kwa 9%. Visa vya mauaji hayo ya kiholela bado yanaendelea.
Katiba ya Kenya hairuhusu mauaji ya mtu yeyote, ila inakubali ya kwamba kama mtu amekosa apelekwe katika koti ili koti ndio itaamua.